Yuko patiri ari uwa Kristu, ari kumwe na Kristu, ni ahagaze mu kibanza ca Kristu.
Utaweza kutoka mahali pale umesafika,
Uraza kuhava wamaze wityoroye ku mutima,
na utaweza kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu,
uraza gushobora kwakira inguvu za Mutima Mweranda, uraza gushobora gukira.
utaweza kuponywa. Lakini kama ukikuwa mahali hapa, narudia kusema tena,
Ariko nimba ukiri ngaha anye, ndasubiyemo kandi,
kuna mtu haujamsamehe. Kwa mfano,
hariho umuntu ushobora kutarababarira nk'akarorero,
kuna mtu ambao haujaweza kumsamehe,
hariho umuntu utarashobora kubabarira
angali ndani ya moyo wako, maana yake kuna kidonda ndani yako,
akiri umutima wawe, urafise igikomere mu mutima wawe, igisebe mu mutima wawe, Mutima Mweranda ntashobora kwinjira.
Roho wa Mungu hawezi kuingia. Uanze usamehe kwanza,
Banza umubabare bwa mbere na mbere, canke nimba waramubabariye
au kama umesamehe lakini unaendelea kujidoga,
ariko urabandanya kwidoga,
unaendelea kufikiria kwamba inarudia ndani ya moyo wako,
urabandanya kumwidogera mutima wawe, bigaruka mutima wawe,
ulimsamehe tena hakuweza kufanyaje na kwenda mbele ya Father kumwambia,
waramubabariye ariko ntibirakunda kuja imbere ya patiri kugira umubwire, kugira ngo agusabire ushobore gutsinda, kugira ngo ushobore gutangura gushasha.
ila kuombeye uweze kushinda ili uanze upya. Tumsifu Yesu Kristo.
Turi n'ahageze.
Mfalme wa falme, mfalme wa falme, mfalme wa falme.
Umwami w'abami, umwami w'abami, umwami w'abami.
Maana wewe ulize moyo wako, muulize mwenzako moyo wako unakwambia nini?
Wewe baza umutima wawe, baza mugenzi wawe uti umutima wawe ukubwira iki?
Kule angalia nafasi mengi.
Hariya hari ibibanza byinshi,
Ni muhimu kama moyo wako ukikwambia ni lazima, kwa sababu naomba Roho Mtakatifu muda huu aendelee kufundisha kuelekeza mahali ambapo
hariya hari ibibanza byinshi. Niba umutima wawe wumva hari ibitameze neza, Mutima Mweranda ntizokunda ko yinjira. Ngomba kwigisha ku bijyanye na Mutima Mweranda, ugende hariya witegure.
nasema kwamba ukisikia moyo wako nakwambia ujiandae kwanza moyo wako
Mvuze yuko nimba Mutima Mweranda ariko arakubwira yuko ubanza kwitegura mu mutima wawe,
uende katika nafasi ile.
we ugende muri kiriya kibanza uri.
Ile si shida yangu, ni shida ya Father.
Iyo si ingorane y'iwanje, ni ingorane ya patiri n'akazi ka patiri.
Hata mkikuwa 200 au 300 ni kazi ya Father.
Naho boba 200 cyangwa 300, ni igikorwa ca patiri.
Lengo langu mimi ni kwamba
Intumbero yanje ni kugira ngo
ili tuweze kufunguka ndani ya mioyo yetu, ili tuombe Mungu
dushobore kugurura mu mitima yacu, kugira ngo dushobore gusenga Imana
katika roho na ukweli, katika roho na ukweli, katika roho na ukweli.
muri mutima no mu kuri, muri mutima no mu kuri, muri mutima no mu kuri.
Hao ndio Mungu akamtafuta.
Abo ni Imana iriko irarondera.
Haleluya.
Haleluya.
Naamini kwamba
Ndemera yuko
naamini mafundisho yataendelea kugusa mioyo yenu,
inyigisho ziza gukora ku mitima yanyu,
ili kila mmoja aone, ujitazame kwenye kioo,
kugira uwo ari we wese ashobore kwiraba mu kiyo,
uone kwamba sistahili Mungu wangu,
ubone yuko udakwiye.
naomba unisamehe.
Ndasabye umbabarire.
Na mara ambapo nimeenda katika kupokea sakramenti ya kitubio,
Igihe cyose nagiye kwakira Yezu mu isakaramentu ry'Ukarisitiya,
nilienda kupokea sakramenti ya kitubio,
igihe cyose nagiye gusaba
sakramenti ya kitubio,
mu isakaramentu ry'ikigongwe,
kuna mambo ambayo sijasema
hariho ibintu ntinya kuvuga.
leo, naomba niseme kwa sababu imezuia baraka zako.
Uno munsi nshaka yuko ubivuga, kubera vyugaye ingabirano, kubera vyugaye imigisha, byazanye umuvumo mu muryango wawe.
Vilileta laana katika familia yako. Leo uende ukamwambie Father waziwazi,
Uno munsi ugende umubwire patiri ku mugaragaro udatinya,
ambayo yeye ni wakilishi wa Kristo.
kubera wewe ahagaze mu kibanza ca Kristu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Tumusikiye turi n'ahageze.
Inakwambia sema. Ingine roho ukikuwa mbele ya Father, kuna roho inakwambia sema, ni roho ya Roho Mtakatifu, lakini kuna roho inasema nyamaza, usiseme.
Hariho umutima ukubwira uri imbere ya patiri utivuga, uwo ni mutima mweranda bariko arakosha. Hariho n'undi mutima ukubwira ati bireke, uwo ni mutima mubi, ni shetani.
Tumsifu Yesu Kristo.
Tunaze Yesu Kristo.
Lakini roho hii ambayo tunakukatalia
Ariko uwo mutima ukwankira ukubuza, uno munsi uwo mutima wapfuye.
leo imekufa. Roho inakufa
Uno munsi uwo mutima urapfuye.
ukiwa mbele ya Father.
Uri imbere ya patiri, iyo waje imbere ya patiri
Utasikia tunasema
uza kumva amajambo yisunika yonyene.
yale yote ambayo umeyatenda tunanyamaza,
Arya bijya byose wakoze ugatinya kuvuga ugahora,
na utasikia kuwa kumebadilika.
uraza kumva ko umubiri wawe wahindutse.
Haleluya.
Haleluya.
Yesu ashimwe.
Amen.
Usangu, Mungu anatupenda kabisa.
Bagenzi banje, Imana iradukunda by'ukuri.
Mungu anatupenda sana, nimesema tena sana.
Imana iradukunda by'ukuri nabivuze kandi cyane.
Anatupenda hivyo hivyo tulivyo.
Imana iradukunda uko turi kose,
Lakini Mungu apende dhambi.
ariko Imana ntikunda ibicumuro.
Mungu apende dhambi.
Imana ntikunda ibicumuro.
Mungu hapende dhambi.
Imana ntikunda ibicumuro.
Ikiwa Mungu apende dhambi
Kubera ko Imana idakunda ibicumuro,
na Mungu anatupenda tena tuna dhambi,
Imana iradukunda ariko naho dufite ibicumuro.
lakini inatuomba tuje tukavue ule uovu
Ariko Imana iraduhamagara kugira tuze dukure ubwo bwambure,
ili aweze kuvika nguo nyeupe.
kugira ngo ishobore kutwambika impuzu zera.
Maana yake mioyo mpya.
Ni ukuvuga imitima mishasha.
Kuna mambo na kunaomba.
Hariho ibintu uriko urasaba iminsi kenshi ukaguma uriko urasaba.
Mara nyingi unabaki unaomba. Inawezekana umepita miaka 3 kuombea kitu.
Birashoboka ko hoba haciye imyaka 3 uriko urasaba ikintu.
Inawezekana umepita miezi 2 ukinaombea kitu.
Birashoboka yuko hoba haciye amezi 2 uriko urasabira ikintu.
Na miaka kadhalika nyingi zaidi.
N'imyaka myinshi cyane cyangwa imyaka myinshi cyane.
Sijataja.